Kwenye harakati zetu za kila siku za kujifunza kujua kushona nguo aina zote, kama nilivyoahidi kipindi kilichoisha kwamba kipindi tutajifunza theory, tukitoka theory tunakuja practical, tunakuja tunashona. Kwa hiyo tutaelewa kiundani zaidi. Tutakuwa tuna session pia. Tukishajifunza hivi, afu mtu akitaka kuuliza swali tunakuja akikujibu kwenye kuandika au kwenye kuongea. Tumeleta flip board hii hapa ambayo tutakuwa tunajifunza tukiwa live. Tunajibu maswali yenu hapa, tutakuwa tunaandika maswali yenu hapa, tunajibu, kila mmoja ataelewa. Na hii ni Suitland Channel. Kama umependa hiki tunachokifanya, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa marafiki nao wajifunze, ili tuwe na kizazi chema cha mafundi bora. Sasa tunaendelea. Kama nilivyowaambia, tutajifunza, tutaanza na theory. Kata tu, yani mtu anakata from nowhere, mtu ajue principles za suti, ajue suti na nini. Kuja kujifunza kiundani kabisa kuhusu suti. Tutaona suti. Unajua zamani suti ilikuwa inatengenezwa kwenye kitambaa kimoja, kwamba kama ni rangi kitambaa ni rangi nyeusi inakuwa ni nyeusi. Hiyo ndio inajulikana suti. Sasa siku hizi tuna zile casual suit ambazo mtu anaweza akatengeneza rangi ambazo zina match, kwamba ni dark blue na grey zina match, akapamba kimoja ambacho unaweza kuvalia either ni suruali au ni skirt with a long sleeve which you wear over your other clothes when you go outside. Sasa hii ni nguo ambayo inakuwa na long sleeve ambayo over other clothes. Shati unavaa ndani na kizibao, afu suit coat ndio unakuja unavaa nje. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya suit coat. Kwa hiyo of suit coat. Kwa hiyo tuna single breasted coat. Single breasted coat bana ni ile coat ambayo inakuwa na iko hapa coat hiyo ambayo inafunga kama shati kawaida na kuna kishizo kimoja au viwili au vitatu, ni namna ambavyo design ataona inafaa kwake. Ya pili ndo hii double breasted. So unavaa mchana ni ofisini, inakuwa unazingua kidogo hapo. Tutakapoendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza. Kwa hiyo angalia suti ni nini, tukaangalia suit coat ni nini, tukaangalia aina za suti ni zipi. Na hizi aina za suti kuna single breast ni kola ambayo inakuwa na V hapa. Yaani ukiangalia kwenye kola ya suti yako kunakuwa na V hapa kwenye suti, kwenye picha inapokuwa. Aina ya pili ya lapel ya suti inaweza kuwa katika notch lapel, peak lapel, kwenye hii notch, kwenye nini, ina lazima itakuwa kwenye tuxedo suit peke yake. Sio kama unanielewa. Umeelewa hapo? Aha. Sasa tunazo pocket. Pockets. Sasa hizi ni mifuko zinapatikana ndani kwenye suit. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia inner pockets. Hizi inner pockets zinapatikana ndani kwenye koti ya ndani. Nani ya aina nyingine ya pili ukaweka mifuko ambayo ni ya kupatch hii. Hiyo hapana. Kwa hiyo hii patch pockets hii inapatikana nje ya koti. Sasa baada ya kuwa tumeangalia inner pocket. Hizi aina zingine hizi tunazoziona zina pocket. Sasa kwa Kiswahili hii si inakuwa na double waist pocket, unaiona hapo kwenye picha pia. Kuna nini? Tutakuja tutarudia hapa, tutakuelekeza kimakini zaidi. Lakini as you see tunaenda vizuri kabisa. Baada ya kuwa tumemaliza kuona hizi nini pockets, tutaenda tuone aina nyingine pia, no, kitu kingine pia ambacho tutaenda ili tupate madini haya. Sleeves. Hii ni mikono. Sleeves ni mikono. Sasa kwenye sleeves hapa vent. Tunataka kuona kitambaa lace. Sawa?